Zaidi ya kilogramu 31 za dawa za kulevya aina mbalimbali za unga na kilo 198 na nusu za bangi zimeteketezwa mara baada ya kukamilika kwa kesi zake katika Mahakama Kuu ya Zanzibar zilizoanzia kutoka mwaka 2009 hadi katika mwaka 2018. Hii ni mara baada ya kukamilika kwa kanuni za uteketezaji zinazosimamiwa na kamati maalum inayoongozwa na mkurugenzi wa mashtaka. Kati ya kesi 1920 za dawa za kulevya zilizopo mahakamani kutoka mwaka 2009 hadi 2018, kesi 800 tayari zimetolewa hukumu, na hii ndiyo iliyofanya mzigo huu kuangamizwa katika dampo la Kibele, wakati magunia ya bangi yakichomwa moto na unga cocaine na nyinginezo kuteketezwa kwa njia maalum ya uchanganyaji wa saruji, mchanga, kokoto na udongo mithili ya zege na kuifukia. Changamoto za kukaa muda mrefu kabla ya kuteketezwa kwa dawa za kulevya zinazokamatwa na kufikishwa mahakamani sasa haitakuwepo. Mwenyekiti wa kamati ya uteketezaji ambaye pia ni mkurugenzi wa mashtaka anafafanua hatua hiyo.
Kesi zote ambazo sasa hivi kuanzia 2018 hii na 19 hizi zinazoendelea sasa hivi tutakuwa hatuchukui muda mrefu. Nadhani pengine kila baada ya miezi 3 au miezi 6, itategemea wingi wa vile vielelezo. Tukiviona kama vimekuwa vingi kiasi, tutafanya zoezi la uteketezaji bila kuweka mrundikano wa hivi vielelezo ambavyo kesi zake zinamalizika au zinazoendelea kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo madhumuni ya hili zoezi ilikuwa ni kukamilisha ile awamu ya kwanza ya uteketezaji wa vile vielelezo ambavyo vilikuwa vimehusika katika Zanzibar kuanzia 2009 hadi 2018.
Pamoja na uteketezaji huo, bado vipo vielelezo vingine vinavyotia mashaka kwa baadhi ya watendaji vilivyokutwa kama udongo, unga wa sembe na jivu. Hapa mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar Mohamed Ali Mohamed anaiona hiyo ni changamoto ya uwajibikaji hasa kwa baadhi ya watendaji wasiokuwa waaminifu.
Lakini leo mimi kama mrajisi wa Mahakama Kuu nimejionea kwa macho yangu baadhi ya vielezo ambavyo vimefunguliwa juu ya hili zoezi vinaonyesha wazi kwamba vingine havina uhalisia wa kile ambacho tulikuwa tunafanya expectation kukigundua na kukiona. Nimeona kwa macho yangu kwamba tumefungua baadhi ya paketi hapa ni unga wa sembe, vingine tumefungua hapa vinaonekana wazi ni dongo la kujengea nyumba. Kwa hivyo niseme wazi kwamba ni hali ambayo inasikitisha na ni hali ambayo kwa kweli inatisha katika jamii yetu kuona mazingira ambayo tuko nayo leo ya utendaji wetu wa kazi kwamba uadilifu umepotea. Hii ni hali halisi inaonekana kwamba wazi uwajibikaji ambao tuko nao katika nafasi zetu za utawala kwa kweli haziwezi kuweza kuwajibika vizuri.
Suala la uthibitishaji wa dawa hizi lipo kwa mkemia mkuu wa serikali ambaye ni mjumbe wa kamati hii maalum Dr. Slim Juma. Anasema huo ni mpango maalum wa kupambana na uingizaji wa dawa hizi, na hapa anaelezea majukumu ya ofisi yake katika kuzitambua zipi dawa halisi za kulevya baada ya kufikishwa katika ofisi yake.
Kama polisi amesema tunatuhumu majani haya kwamba ni bangi, kwa hivyo sisi tunaangalia ile kuithibitisha kwamba hii ni bangi. Kwa maana nyingine, itapokuwa ni bangi tunaandika katika ripoti yetu kwamba ni bangi kama ilivyo, lakini inapokuwa sio bangi hatulazimiki kwenda mbele kumueleza polisi ni kitu gani. Yaani yale maji alituambia tumthibitishie kwamba ni pombe au si pombe. Tukishajua ni pombe tunamwambia kwamba ndiyo pombe, lakini kama si pombe hatuna wajibu mwingine wa kumwambia ni maji gani au ni kitu gani. Sawa sawa na ule unga, atapotuambia kwamba huu tunautuhumu kwamba ni madawa kulevya, sisi vipimo vyetu tunapima kuthibitisha ile kwamba ni dawa kulevya. Kwa hivyo inapokuwa negative, sio dawa kulevya, hatuna kazi ya kuthibitisha kwamba ni ngano au ni jivu.
Mwanzoni kamati hiyo imeanza kazi kwa kuchukua dawa hizo katika Mahakama Kuu ya Zanzibar chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na kuzipima na kuchukua vielelezo na mifano na kuzipeleka mkemia mkuu ili kujua ni dawa aina gani wanaziteketeza kwa mara ya kwanza mara baada ya kuanza kazi kwa kamati hii.